Sina mambo.
Ah, poa.
Dakika 90 za furaha.
Ah, dakika 90.
Mmeenjoy?
We have enjoyed the football.
Yes.
As you see, Skudu today as he has played. Unfortunately,
Sema unazungumza mchezaji ambaye amecheza dakika sijui ni 9 tu.
let me tell you, kinachonifanya nimzungumzie Skudu, tutapata klipu nyingi za kuwafanya wapinzani wetu huko nyuma waumie. Hey, amefanya udamu udamu, tunatafuta klipu za kuwasumbua mtandaoni, lakini all in all amefanya pasi za accurate, ametoa assist, namzungumzia tena Yao Yao.
Kumbe mlikuwa mnatafuta clip.
Ana assist 4 sasa hivi, amempa assist nani? I mean, this one, limenitoka na Maxi Mpia Nzengeli akafunga goli.
Maxi pia.
Kwa hiyo I can say Yao Yao is doing a great job. Maxi, yani wachezaji fulani very humble, but they are doing a good job. I appreciate what they are doing and I will continue to appreciate them because Young Africans may have never come here at Mkapa. I've never went at Yanga complex there and come without getting good results. Is which makes me happy always, makes me to pay the interest to come and watch Yanga. So no any way I can mock it, no any way I can explain 90 minutes how they were. They were very marvelous. You cannot miss watching the football today.
Kwa namna ambavyo mchezo umecheza leo, amecheza kaka Hafizi. Mimi namtaga kaka Hafizi so far. So ndugu yangu, lakini napenda kumuita kaka Hafizi, Hafizi Konkoni.
Yeah.
Vipi wewe umemwonaje Hafizi?
Let me tell you, Hafiz Konkoni nimemuona amecheza ndio, but I cannot say his persistence kwenye 100%. I can give him 30% because as you know, as a striker has not yet shown us the things which is very good, which is accurate. I should say when it's wrong, I should say. I do motivate him. I do talk to him. I say, "Hafiz, do offer us wananchi. We need a striker like you. We don't have a striker now. We should offer things which are good." But I see when it gets time, maybe he's gonna do good things to us. Good, good things to us, yeah.
Kwa namna ambavyo mmecheza leo dakika 90 ambazo kwenu ninyi ni baada ya hapa tarehe 5 hiyo hapa.
Yeah, yes, this makes me to don't even speak Kiswahili. My fans, you will forgive me today. I won't speak English. On fifth, it's not far. Almost 5, 6 days we are going to meet Simba. They should arrange themselves. Wanazopiga pasi hawaonani as we are seeing each other, kila mtu anamuona mwenzake. Today Aucho has not played, but we have get good results. We have seen good results. So wajipange, sisi hatuendi kucheza na viungo punda. Huwezi kumuita mchezaji kiungo punda ukategemea atakupa matokeo. Huwezi kumuita Putin ukategemea atakupa matokeo. Azi tunawaita Daktari Aucho, tunamuita Maxi. Mimi huyu hawa hawaniwezi, hawana madhara. I should manage them.
Wewe una hatari wewe.
I should manage them. Speak English as I do.
Hatujui.
Offend me English as I do.
Dada, ulinzi wako tuko sisi hapa. Hakuibi mtu, hakupigi mtu. Hawana madhara.
Speak English as I do.
Hatujui.
Speak English as I do. Yeah. Okay, talk, talk. Give me views.
Kiswahili.
Give me.
We love Hafiz Konkoni, but the game don't love him.
Okay. Ndo hivyo hawana cha kusema hawa mechi.
Mmeshuhudia, mmefurahi, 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 mmefurahi. Bila shaka mmefurahi.
Tumefurahi nini? Mtu na dada yake. Mtu
Yaani haruhusiwi kupata matokeo.
Furahi mtu na dada yake.
na dada yake.
Haruhusiwi kupata matokeo.
Mtu na dada yake tunakuja kuangalia tu.
Ile iliyopita na Azam naye ni dada. Azam naye ni dada.
Sisi tuna madada wangapi jamani?
Yaani sawa na leo hii wewe hapo
Basi wenyewe watakuwa mashangazi.
umeenda kwa blaza yako alikooa ukakuta ugomvi, unafika pale unaingilia, blaza mwache shemeji huyu ana roho mbaya. Wewe utakuwa ni mnafiki.
Mechi ya leo ni kama kacheza Lina na Kanyenye au Lina na Godi au Lina na Mwalimu.
When they finish, I will answer them.
Ndo mechi ya leo iliyochezwa.
Okay.
Lina na Kanyenye au Lina na Godi au Lina na
Oh, let me talk. Let
Ya tarehe 5 tutakuwa tunacheza na nani?
Mwalimu. Ni kitu
Kama hii tumecheza na Lina, ya tarehe 5 tunacheza na nani?
Okay.
tarehe 5 ndo mechi sasa.
Let me tell you one thing. Kama Singida ni watoto wetu. I remember the last match we played ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tulishinda dakika ya 85. Kama Singida sio wazuri, wasinge tukazia tukapata goli hili moja. They could left us. Kwa hiyo Singida ni wazuri, that's why the match wa had opposition. Huwezi kuniambia Yanga inavyocheza na Singida ndio itakavyocheza na Simba. Simba there is no any opposition, ingawa Singida wako namba 9 kwenye ligi, but they are good.
Lina,
They are good. They are good.
Basi Lina, mimi
hiyo ni sababu tu.
Oh.
nikushukuru, niachie hawa watu.
Ah, yeah.
Niachie.
Unataka ngapi?
Niachie.
Wangapi unataka?
Wote, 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 wote. Japo tutachukua muda mrefu sana. Mmeiona timu mtakao kwenda kucheza nayo tarehe 5.
Ya, tumeiona timu ni Yanga, anamaanisha Yanga.
Ipi hiyo? Ipi kwanza? Mnakwenda kucheza nayo tarehe 5?
Ipi? Yanga?
Tarehe 5 mna ratiba na nani?
Yanga.
Usijitoe ufahamu.
Da!
Wewe unataka unacheza na nani?
Yanga.
Kumbe tunaenda kucheza na Yanga.
Unaogopa? Unahofia?
Wewe unacheza na nani?
Sisi hatuogopi, ila wao ndo wanaogopa, hasa kipindi hiki cha mvua. Hiki kipindi cha mvua.
Wanaogopa.
Ai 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 ai.
Kibu anapiga mpaka maji.
Waoga hao kipindi hiki.
Yaani maji na mpira na
Hebu kwa hiyo mnawatumia salamu gani baada ya hiki ambacho kimetokea?
Juzi juzi tunacheza na Waarabu, imeanza ile mvua, wanakwambia wa Simba wa Simba wanaogopa watu. Hey!
Jamani, mpira ni mvua.
Kipindi hiki
Sikiliza nikwambie, tarehe 5 kitu tunaenda kufanya. Hatuna hofu kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na Yanga, tutamfunga tu.
wanajua hao.
Yaani kitu ambacho hatuna competition, tuseme tu, hatuwezi kujua kwamba Yanga atacheza vipi, lakini kwa mchezo tulioona leo, Yanga sio timu ya kututishia tena sisi kwamba tutacheza mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa.
Umepona?
Tunamtegemea mtu wetu mkandaji, mtaalamu, aenda kufanya maajabu yake ipasavyo. Anaenda kufanya vitu vyake ipasavyo. Alafu tunaweza tukamweka na Chilunda pale akawaonyesha.
Bana, tumalize neno lako la mwisho, salamu kwa hawa.
Salamu kwao. Hao wanajua.
Wanajua kinachokwenda kutokea.
Salamu huyu hapa anasikia. Mimi sikufichi. Msimu huu kitu pekee ambacho wanayanga anataka wajue kuanzia sasa hivi. Wanashangilia timu inavyoshinda. Ila sasa sheria nchi hii ukishachukua ngao ya jamii, na nitaendelea kuwasisitiza na wakumbusha kama hii ni hadithi, basi wachukue kitabu cha mpira wa nchi hii wasome. Ukishachukua ngao ya jamii blaza, wewe ndo bingwa.
Aiwa, tumeishia hapo.
Imeisha.
Ukishachukua ngao ya jamii. Hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakifurahi kile ambacho kimepatikana leo wananchi, lakini wakiona taswira kuelekea tarehe 5, licha kwamba kesho wanaumana dhidi ya wauaji wa Mbarali Ihefu Football Club. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.